Hawa Simba na Yanga, umeelewa? Hawa Simba na Yanga inategemea tu ni nani msimu ule mabosi watakuwa wamekaa mezani, sawa, kuangalia nani anatakiwa kupewa ubingwa. Mimi naamini wao ubingwa wanapewa na ndio uhalisia huo. Kwa sababu gani? Mimi Azam nitaenda kucheza mechi na Coast. Nimecheza mechi na Coast juzi. Umeelewa? Mechi inakuwa ngumu. Umeelewa sijui? Inakuwa ngumu kuanzia inaanza mpaka inaisha. Sijui unaelewa? Yaani mechi ngumu kuanzia inaanza mpaka inaisha. Hakuna mtu akuja kutia oili wala grisi pale. Umeelewa sijui? Yaani hakuna oili wala grisi, yaani chuma kwa chuma. Sijui umeelewa sijui? Mechi inakuwa ngumu mwanzo mwisho. Ukiweza funga, hauwezi chuma hiyo inatoka sare. Ukijichanganya unachezea kama tulivyofanya Pamba. Umeelewa sijui? Lakini wenzetu sasa wakicheza mechi kama zile, refari anasoma tu upepo. Umeelewa sijui? Anaangalia game plan ya wapinzani wanaocheza nao. Akiona hii timu pinzani mbona leo imeingia kama na Mungu style yao naona kama vile wanataka kushawishi afu design kama wanataka kukaza kaza. Basi bwana wewe nani? Njoo hapa umeme. Pale tayari maana game ushafanyaje? Kwanza umeirahisisha hapo. Lakini baadaye utakuta mipenalty kibao. Umeelewa sijui? Sasa Azam sisi vitu kama vile hatukutani navyo. Lakini kwa hiyo tunaambiwa tushindane nao watu hawa ujue. Sijui umeelewa? Na maswali juu tunauliza mnakwama wapi? Umeelewa sijui? Lakini wao mechi zikiwa ngumu, mechi wao wanarahisishiwa. Simba katika timu ambayo pia ilibidi iangushe pointi nyingi pamoja na Simba. Mechi ya JKT Simba alikuwa anadosha pointi. Umeelewa sijui? Lakini sasa hivi kwa sababu Simba tena Simba sasa hivi wana wachezaji wao wazoefu na ndio naona sasa hivi wanasimamia zile kazi. Umeelewa sijui? Kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe. Yaani yeye ni bingwa sasa hivi akwenda kuanguka kwenye box. Aki overlap tu kidogo. Akiliona box tu Shomari huyu. Sasa hivi Shomari rafiki yangu anakuwa kama magari ya kwenda Kisiju. Yaani gari bovu muda wote, kila likisogea kwenye box tu chuma ipo imelala chini. Umeelewa sijui? Lakini sasa sisi wachezaji wetu hata kama wakienda kwenye box, refa anaambia inuka, afu anaanza kuambia mpira mchezo wa kiume. Sasa mbona Shomari kule anaanguka mpira huo mchezo wa kiume, mbona mwenzetu mnamfunikia mapenati? Umeelewa sijui? Ila sisi tukitaka kufanya vile hatupati. Umeelewa sijui? Kwa mfano, umeona mwaka jana Yanga ndo anaenda kuwa bingwa. Umeelewa sijui? Yanga mwaka jana mpaka na kuwa champion alichukua pointi azisopungua 12 za wizi. Umeelewa sijui? Yanga amecheza na hapo, so alicheza hapa mechi ya Coastal Union na Yanga. Lame Kilawi anachezea umeme ambao ueleweki. Kesho kamati ya nani ya TFF inakaa na wanaoja kuonaifuta. Yanga mwaka jana zimefutwa kadi nyekundu 2. Umeelewa sijui? Mechi na Prison kule. Umeelewa sijui? Mtu anachezea umeme Yanga anapata goli. Baadaye wanakuja kuangalia ile ilikuwa kadi mwacheni acheze. Lakini wakati wale ushaumiza na wale Yanga washapata pale pointi ngapi? Washapata pointi 3. Umeelewa sijui? Lakini watu wafanyeje hivyo vitu hawavioni. Umeelewa? Simba safari zamu yake. Mimi nakuonyesha yani kama kuna mtu ana hela. Hii naongea leo kama kuna mtu ana fedha. Anajua kabisa anaweza kubeti, yeye ndio bingwa kubeti Tanzania. Aje tuweke hela. Umeelewa sijui? Simba msimu anaenda kupewa ndoo. Sio anakuwa bingwa, anakabidhiwa ndoo.
Lakini wanacheza uwanjani, kwa nini unasema wanakabidhiwa? Au ndio hizo unazozungumzia marefu?
Sasa nimekwambia kama hivyo hesabu Simba ibidi angushe pointi. Umeelewa? Yaani Simba alikuwa anaangusha pointi. Nimekwambia mechi ya JKT Tanzania Simba alikuwa anaangusha pointi, mechi ya Dodoma Jiji Simba alikuwa anaangusha pointi, mechi na Mashujaa Simba alikuwa anaangusha pointi. Hizo game zote alikuwa anaangusha pointi. Lakini watu wamefanya pointi ngapi hizo? Pointi 9 hizo. Ah, sijajitaja mimi mwenyewe, maana amenifunga magoli offside kule Zanzibar. Magoli yote mawili offside tupu. Pointi ngapi hizo? 12. Wewe utaweza kushindana na mtu kama huyo? Wewe mindaindai ya shingo na kutoka na kwambia kikili kikili uweze kupata magoli. Ila mwenzako hii kama upepo tuchwa, watu wanaweka, walete mpira umeisha. Mpira uishi mpaka Simba apate goli. Sio muone mechi ya Mashujaa dakika karibia 200 watu wanacheza tu mpaka Simba apate goli. Umeona sijui? Yaani tunaongelea vitu ambavyo vipo kwenye swala la Simba na nini na Yanga. Umeona? Kwa hiyo mkiona timu yote ambayo inajiweza kiuchumi, inatamani kucompete na Simba na Yanga na mkaiona inafeli. Sawa? Sio wanafeli kwa maana hawana plani. Wanafeli kwa sababu mnakuwa mmeingia kwenye mbio za magari. Sawa, lakini wewe unakimbizwa kwenye barabara ya vumbi na matope kibao miiba kama zote. Wao wamewekwa kwenye lami, au sio bwana, magari vizuri kabisa kinanda, alafu namba twende hapo tume filimbi, lakini wote tukatoa kuteni Mbagala.
Lakini Bigi, ukizungumzia swala la kwamba wao wanakuwa viongozi wao wanaingia kutia grisi na oili vitu vile virahisi, nyinyi pia mna viongozi na wanafahamu hivyo vitu, pengine hamjawahi kuwashauri pengine na nyinyi sasa muingie kwenye hizo race kama iwe ubaya ni ubaya kweli?
Kinachotokea ni kwamba unajua sisi tuna tofauti na tuna malengo tofauti na Simba na Yanga. Umeelewa eh? Lengo kuu la Azam FC ni pamoja na kuinua soka la nchi ya Tanzania. Umeona eh? Tunainuaje soka la nchi ya Tanzania? Umeona eh? Kuinua kwetu kwa soka la nchi ya Tanzania ni maana yake hatuwezi kufuata upuuzi ambao unafanywa na watu eti kisa tu uzuri unafanywa na faulu, lakini sisi tunajua kwamba ule pale hauna maslahi. Umeelewa sijui eh? Leo hii Simba wakifanya figisu figisu, wakimpitishia bati ile fali nyuma pazia. Umeelewa sijui eh? Simba wakamfanya mtu fulani akaneemeka, Yanga wakamfanya mtu fulani akaneemeka, au sio bwana? Wapuliza filimbi.
Kama alivyosema Mgunda. Umeelewa? Wapuliza filimbi akaneemeka. Sisi hatuwezi kumfuata yule. Kwa sababu gani hatuwezi kumfuata? Kwa sababu sisi Azam tupo katika lengo la kuhakikisha mpira wa Tanzania unainuka. Lengo letu sisi ndio hilo. Yaani mpira wa nchi ufanyeje? Uinuke. Kwa hiyo sasa hatuwezi kumgeza mtu ambaye anaenda kuharibu soka. Leo hii watu washaanza kuingiwa mashaka na ligi yetu ubora namba 4. Leo hii
Leo namba 6 imekuwa. Imekuwa namba 6 kwa mujibu wa CAF.
Imeshuka tena. Umeona picha hilo? Sasa hiyo ndio tunaondoka shaka hiyo. Hiyo ndio safari hiyo. Tunaenda tutafika mpaka 10 ndio tunaondoka hivyo. Na kwa nini tunaondoka? Kwa sababu ya mambo ya kipuuzi ambao wanafanya watu wachache kabisa. Umeona watu ambao waangalii maslahi ya mpira wa nchi, wao wanaangalia maslahi ya kwao. Kwa mfano mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Narudia pale pale pointi ya msingi. Mwaka huu, msimu huu ambao tunaelekea mwishoni, watu wameshakaa kwenye meza, wamemwangalia Kulwa, wamemwangalia Doto, wameshapanga bwana, Doto safari zamu yako. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Doto itabidi ukae mbele. Umeelewa sijui? Lakini Kulwa sasa kwa sababu anajiona bado anajiweza. Kulwa sasa kwa sababu anaona bado booster anazo. Kulwa anaona sasa mimi nashindwa vipi? Na maskini ya Mungu Kulwa ameshatoka kwenye klabu bingwa. Anajiona ana sehemu yoyote ya kumpoza mtu zaidi ya kuwa bingwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo anakuwaje bingwa sasa? Lazima naye aende kugombana na nani? Aende kugombana na Doto. Sasa Doto watu wale mababa wamekaa mezani washamwambia Doto ndo zamu yako. Doto naye ndo akubali. Kwa hiyo hivi sasa hivi hapa watu wanataka kulazana njaa. Hivi unasikia Magufuli oh, amefungiwa huyu, amefungiwa huyu. Kufuli zitatembea sana kwenye viunga vya Kariakoo. Kufuli zitakuwa nyingi mwaka huu. Kwa nini? Wasemaje? Watachezea sana bani. Kwa nini watachezea bani? Kwa sababu huyu anaongea hivi, tena sio anaongea maskini Mungu analopoka. Huyu analopoka hivi, yani waonesa kama amelishwa usembe. Umeelewa? Yani wanalopoka vitu ambavyo hata vieleweki. Watu sasa hivi wanagombania mbeleko. Umeelewa? Sijui oh, amebebwa sana. Kwa nini amebebwa? Mbona yule fali anacheza sana yeye? Kwa nini sisi kila siku mechi tunaanza sisi anafuata? Yani maneno kibao. Sasa jaribu kufikiria wale ni wenyewe kwa wenyewe ujue. Wale wenyewe kwa wenyewe. Hasa wewe mwenzangu na mimi, timu yetu sisi tuna mashabiki, sidhani kama tunaweza kufika milioni kwa sasa. Bado tumeanza milioni hatuwezi kufika. Umeelewa? Kuna watu milioni 60 wa nchi kwa mujibu wa sensa iliyopita. Au sio bwana? Sisi milioni sidhani kama tunaweza tukafikia. Umeelewa? Lakini hao milioni 60 hao ukichukua chukua tufanye watoe labda milioni ngapi? Watoe labda milioni 2 tu ambao pende mpira au milioni 3. Wanaobaki wote watakuwa na ushabiki wa Simba na Yanga. Umeelewa sijui? Lakini wanaumana kama hivi. Ah, wewe mwenzangu na mimi bato yote utaiweza? Kama referees hawanyoshi maelezo, kama viongozi hawaonyeshi kuvipa mbeleko hizi timu mbili, kama system yetu ya nchi itaendelea kuvipa mbeleko hizi mbili kila siku bungeni kuitwa hao azifu, utafikiri wao ndio wanalipa kodi, si wengine hatulipi kodi. Umeelewa sijui? Huu mpango huu wa kuwa ligi namba 4 chuma ndio inaondoka, na sasa hivi tushafika ligi namba 6 kama walivyoniambia, na chuma tutafika ligi namba 10. Mwisho wa siku tutarudi kwenye matipu yetu, tutaendelea kucheza midako, tutaendelea kucheza mipira yetu ya makaratasi, mambo hayaeleweki, picha litakuwa limeisha hapo.
Sawa. Lakini Bigi, kuna swala la kusema kwamba marefa wanazipendelea sana Simba na Yanga. Watu wanatolea mfano mechi ya Azam na Pamba hapa Azam Complex. Uliona nadhani huo mjadala kwenye mitandao ya kijamii wakisema Azam naye pia alifaidika, Pamba walifunga goli, lakini haitoshi pia Mwanza ile mechi ambayo Azam anapasuka goli moja na Pamba, pia Azam alineemeka pia. Pamba walikosa, watu wanasema alinyimwa penati, alifunga goli pia likakataliwa, Yoro Diaby alidondoka kwenye boksi pale, alijidondosha, wanasema hivyo. Kwa hiyo wanasema hichi kigezo cha marefari ni kama tu kichaka. Azam nyinyi mseme mnakwama wapi, msisingizie marefari kwa sababu kama kufaidika hata nyinyi mnafaidika pia.
Umeona hiyo mechi uliyoitaja? Mimi hapa nataka nikutolee shilingi 10,000, taja mechi nyingine.
Mechi nyingine ambayo Azam kafaidika.
Itaje.
Mimi kwa kweli naifahamu hiyo, nisiwe muongo.
Sio kiukweli unaifahamu hiyo. Yaani mechi totajwa ndio hiyo hiyo tu. Yaani hakuna mechi nyingine. Sijui umeelewa sijui. Yaani mechi ndio utoitaja ndio hiyo hiyo. Muulize mtu yoyote hapa Tanzania atakutaja mechi hiyo hiyo. Lakini jaribu pia nenda kuna ile mechi. Umeelewa sijui, ifuate ile mechi ile. Kaiangalia, hii mechi kinachosemwa ni sahihi. Utagundua hakuna kitu. Kwa sababu gani? Sisi tumecheza na Pamba. Umeelewa sijui? Tumecheza na Pamba mechi ya kwanza kwanza hapa. Au sio bwana? Pamba wanapata goli. Umeelewa sijui? Lakini angalia mazingira ile goli. Yule mchezaji wa Pamba anakimbia kwenda kufunga goli. Au sio bwana? Maana ilikuwa kama tumepigwa kona sisi. Alafu ikawa kama counter. Umeelewa sijui? Lakini referee alipuliza mapema filimbi ambayo ilisababisha wachezaji wa Azam waka switch off. Yaani waliposikia filimbi kama wamesimama hivi. Akina Fuentes Mendoza walikuwa mbele ya yule mpigaji aliyopiga aliyofunga ile goli. Wako mbele lakini hawajamfanya marking. Kwa nini? Washasikia filimbi. Yule mchezaji wa Pamba alichokifanya akaiweka chuma kwenye kamba. Alivyoweka chuma kwenye kamba, maskini Mungu ameenda huyu anaenda kushangilia. Sijui umeelewa sijui. Anacheza na akili za watu. Anacheza na akili ya referee. Umeelewa sijui? Ameenda kushangilia huku mashabiki wa Pamba nao wameonyesha vibe kwamba nini goli. Umeelewa? Lakini wakati wa filimbi shafanya, hata ukisikiliza ile clip vizuri, utaisikia filimbi inalia kabla goli halijaingia. Umeelewa sijui? Lakini watu wametumia advantage kwa sababu nyavu za Azam zilitikisika. Tunaambiwa sisi tumeje? Tumebebwa.
Tunaachana mechi ile, nakuja kuna kuambia mechi ya Pamba tumecheza nao juzi. Tumecheza nao Mwanza. Ile mechi yani angalia yani hii nchi bwana hii. Miongoni mwa kanuni mojawapo au sheria mojawapo ya mtu ambaye anafanya faulo mchezaji, na ndio maana hii angalia sana Ulaya. Unajua sisi wapenzi wa mpira wa Azam ni watu ambao tunapenda, tunajua football. Yaani sio oya oya. Maana sisi sio oya, yani sisi ni watu wa mpira kikweli kweli. Angalia ile mechi. Yule mchezaji wao wa nani wa Pamba ni kweli kabisa. Amedribble ule mpira kutoka mbali. Umeelewa sijui? Amepiga chenga wachezaji kadhaa. Wakati anapiga chenga yake ya mwisho, anampiga chenga huyu. Au sio bwana, yeye ubeki wetu mpya. Sawa? Ampiga chenga, wakati anampiga chenga anataka kwenda kuangalia na Mohamed Mustafa, mpira ameutanguliza kidogo, ulikuwa mbali. Alichokifanya Yoro Diaby ambaye ndio alianza kumpiga chenga mwanzo. Umeelewa sijui? Lakini wakati anaendelea kudribble kuja na mpira akawa Yoro Diaby bado anarudi. Alichokifanya Yoro Diaby ni kitu kimoja tu, ameenda kuingia, amekaa katikati ya yule mchezaji na mpira. Mpira uko mbele ya Yoro. Nisikilize vizuri, mpira uko mbele ya nani? Mpira uko mbele ya Yoro. Umeelewa? Mpira uko mbele ya Yoro.
Umekata betri imeisha? Ah, stopisha kwanza. Ngoja stopisha. Ngoja nibadilishie. Hii point anayoiongea ndo na shida nayo mimi. Sorry mwana. Hii inabidi viende Insta hivi vipande. Sasa ikosekana vitu vya maana. Hapa.
Shakata kama vingapi?
Ah, tunamalizia tu. Tunamalizia. Mpira uko mbele.
Umesikia? Mpira uko mbele ya Yoro Diaby. Kwa hiyo maana yake yule Yoro Diaby amekaa katikati ya mpira na yule mshambuliaji wa nani wa Pamba. Kwa hiyo ukikaa